Ulinzi wa chemichemi za maji ni muhimu katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hivyo mbinu za kulinda chemichemi zilizoko Kisumu zinatarajiwa kusheheni hotuba za wasemaji katika maadhimisho ya maji huko Kisumu. Bramwel Bwire yuko kule katika eneo hilo la Kisumu na tunaungana naye moja kwa moja kuweza kutufahamisha kuhusiana na siku hii ya maji duniani. Ni yapi ambayo yanaandaliwa katika eneo hilo la Kisumu, ukifahamu kwamba ni sehemu ambalo inazungukwa na ziwa Victoria. Bramwel Bwire, mikakati iko vipi? Swala hili la chemichemi za maji zitalindwa vipi haswa katika eneo hilo la Kisumu?
Shukran Yeri, kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Huu ni mzunguko wa Oginga Odinga. Baada ya hapa tunaelekea upande wa Kajulu. Kule ndiko mahali ambapo kunaandaliwa hafla ya siku nzima kuhakikisha tu kwamba washikadau tofauti wanaweza kongamana pale na kuweza kujadili mustakabali mzima unaohusu masuala ya maji. Kweli kwamba hapa Kisumu ni mojawapo ya miji inayozungukwa na ziwa Victoria, lakini kuna mambo mengi ambayo si ya kufurahisha. Hapa Kisumu kila mara si moja kunashuhudiwa uhaba wa maji. Kwa hivyo inakuwa ni kinaya kwamba ziwa liko hapa, lakini kilomita 2-3 kutoka ziwani hamna maji. Yote 9 10 ni kwamba nipo na baadhi ya wadau hapa, naomba niweze kusema nao waweze kutueleza kuna mikakati. Kwanza tuanze na wewe, utatuambia jina lako, tuambie hii leo Kisumu inaadhimisha siku ya maji. Kinaya kikubwa ni kwamba hapa Kisumu tupo na ziwa Victoria hapa tu kilomita 1, lakini mara si moja jiji la Kisumu linakosa maji. Nyinyi kama wadau katika sekta hii mnaweza sema kwamba nini kinachangia hili na nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba wakazi wa Kisumu hawakosi maji hata kama maji hayatakuwa yanatoka ziwani?
Kwa majina naitwa Peter Lando kutoka Betterline Water Limited Company. This is a company that deals with water and energy solutions. We have realized that in being that Kisumu is having a better part of Lake Victoria, but to some extent we don't have the clean water for consumption. So we are coming in as the Betterline Water Limited Company to give the solutions to our water for consumption in the house or anywhere. And therefore, we are also dealing with we give water solutions by drilling boreholes. That is an alternative water source for Kisumu people. Not only that they depend on lake water, but at least they have the water in the homesteads if they don't use the one that is piped from the lake. But even the one piped from the lake is also not clean. So we also do water treatment as Betterline Water Limited Company so that they can have the access to clean water.
Kabla sijarejea kwako, acha niseme na huyu bwana kwamba yuko hapa. Nyinyi kama vijana mmekuwa mkizungumzia masuala ya kuweza kutengeneza vyanzo vya maji, the catchment areas. Tumeshuhudia mkiweza kupanda miti na kufanya vile. Kuna mabadiliko ya tabia nchi, climate change, labda inaathiri aje vile vyanzo vya maji, chemichemi za maji?
Asante kabisa Bramwel. Kwa leo utaniruhusu niongee kwa lugha ya Kimombo. When it comes to climate change, it affects water in the catchment areas. Like you will realize that when it comes to climate change, it affects the rainfall pattern and also water which is come to the catchment areas. And then also the human activities such as encroachment of the land, cutting down of trees to burn charcoal, also affect our water at the catchment areas, because when you realize when a forest is cleared up, then the spring is being dried up, and now it affects the water which is coming from the upstream to the downstream.
Talk about the policy framework, labda yale masuala ya sheria ambazo zipo kuhakikisha kwamba maji kuna kushuhudia uhaba wa maji.
Yeah, when it's come to policies, we are having good policies, which is making sure to regulate people from cutting down of trees and also ensuring that we conserve our environment. Like when it's come to the policies about environmental conservation, no one is allowed to cut down trees anyhow, but the policies encourages that when you cut down trees, you are supposed to plant new trees, more trees, so that it replaces the trees you have cut down to rectify. Yes.
Labda nimalize na huyu bwana hapa na nitakuuliza swali moja tu. Serikali za kaunti zipo kuhakikisha kwamba wenyeji wana maji ya kutosha. Wewe kama mkazi wa hapa na labda mdau katika sekta ya maji, wito wako kwa serikali ya kaunti ni ipi?
Asante sana Bramwel, utaniruhusu niongee kwa lugha ya Kizungu. In my own perspective, I think the counties, in as much as they're doing They are fair a bit of ensuring quality water access to the people of Kisumu County. I still believe there are more to be done. They can channel more funds to the different water service providers, the different NGOs that are supporting water, the different companies that are supporting water. They need to be funded more. We need to do more sensitization of the masses about clean drinking water, and also spread the word out there that yes, the water from the lake is clean, but not to drinking standards. It needs to be pre-treated first before we are able to partake of that water. Yes, asante sana Bramwell.
Shukran sana kwa sababu ya muda, labda ni mdahalo ambao vilevile tutakuwa tunaufuata kutoka upande ule wa Kajulu mwendo wa saa 7. Vilevile tutakuwa tunasema na baadhi ya wadau ambao watakuwa wamefika sehemu ile kuweza tu kujua michakato ipi ambayo imewekwa kuhakikisha tu kwamba vile vyanzo vya maji, chemichemi za maji haziwezi kuathirika vyovyote vile. Mabadiliko tabia nchi ni swala ambalo linaathiri taifa zima, lakini hapa katika kaunti ya Kisumu kuna mambo ambayo yanaweza fanywa tu kimsingi kinagaubaga kuhakikisha kwamba maji ambayo ni mojawapo ya nguzo muhimu za binadamu hayakosekani. Kwa hivyo Yeri, toka hapa Kisumu ni swala la maji tunalifuatilia siku nzima kuweza tu kujua kwamba baadaye nini kitakuwa kimejiri kutoka katika mkutano ule. Kwa hivyo toka hapa moja kwa moja kwako pale studioni.
Shukran sana Bramwell Bwire kwa kuweza kutufahamisha mikakati kuhusiana na siku ya maji duniani. Tarudi kule Kisumu baadaye kuweza kusikia yepi yanazungumzwa na wanenaji mbalimbali, lakini tuangazie hili la masuala ya baharini ambapo mashirika ya serikali katika sekta ya bahari.